Wakorinto wa kwanza sura ya 15, kuna mistari kadhaa tutaiangalia pale. Mstari wa 12 mpaka mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna mtu mmoja akaniuliza, akaniambia, Mchungaji Carlos, unaposema kwamba hatuko kwenye agano la kale tena, tuko kwenye agano jipya, ina maana hatuishi tena kwa amri 10? Nikamwambia ukija ukisoma kwenye agano jipya, hakuna kilichoandikwa kwenye amri 10 ambacho hakijaandikwa kwenye agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. In fact, amri moja tu ndio imebadilika. Imebadilika moja tu, ile nafikiri ni amri ya 4, kwamba utaitunza na kuitakasa Sabato. Amen. Sababu agano la kale Sabato ilikuwa ni siku, agano jipya Sabato ni msimu. Msimu. Yesu alipofufuka alituingiza kwenye msimu, season ya Sabato. Hata nani Mzee Luigo unafahamu kwenye mambo ya vyuo vikuu wanaita sabbatical. Sabbath ya vyuo vikuu sio siku, ni kipindi cha ambacho mtu anatoka kwenye chuo kikuu alichokuwa anafundisha au alichokuwa anafanya kazi, anaenda kwenye chuo kikuu kingine mbali. Inakuwa kama ni mapumziko, lakini vile vile anakuwa kama anafanya kazi vile vile huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hiyo tu moja imebadilika, lakini tufahamu wazi kwamba fundisho la Kristo sio lazima litegemee amri 10, kwa sababu amri 10 zilikaa nje kwenye vibao vya mawe. Ndani ya Kristo Yesu zile amri zinaandikwa kwenye mioyo ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wanaishi sawa na uhitaji wa zile amri kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la kale walikuwa watu wa Mungu. Agano jipya sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Mungu ni zaidi ya Mungu wetu, ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kweli agano jipya la neema lililokuja kwa njia ya kufa kwa Yesu Kristo limejengwa juu ya ahadi zilizo bora kuliko agano la Torati. Hakuna mtu mwenye akili timamu atakayeng'ang'ania Torati wakati kuna kitu kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uendeshe benzi ya mwaka 52 wakati unaweza ukapewa benzi ya mwaka 2016? Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Luigo, ukipewa uchague kati ya Mercedes mpya ya 1952 and a brand new Mercedes ya 2017, which will you prefer, sir? Hata kwa uzee wake 2017. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo ambalo liko ndani ya kanisa ni tumekunywa mvinyo ya zamani kiasi kwamba hatutamani mvinyo mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu alisema kwamba huwezi ukachukua mvinyo mpya ukaiweka kwenye kiriba cha zamani. Haleluya. Haleluya. Maana ukiweka mvinyo mpya kwenye kiriba cha zamani itapasua kile kiriba, kiriba kitaharibika na mvinyo itapotea. Huwezi ukaweka neema ndani ya torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mvinyo mpya ya neema inahitaji kiriba kipya cha roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutajifunza kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ndani ya Kristo Yesu mambo ni matamu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza 15, 12 hadi 23. Anasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu. Kwa sababu kuhubiri kwetu kote hakutafaa kitu kama hatuhubiri kwamba Kristo alifufuka katika wafu. Na kama alifufuka, maana yake aliuawa au alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Sasa kiama ya wafu, Kiswahili kirahisi cha kuelewa neno kiama ya wafu inamaanisha ufufuo wa wafu. Maanza kuona sasa hizi faida za ajabu za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alifufuka, kila mmoja wetu anayekufa ndani ya Yesu analo tumaini la kufufuka pia siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ambavyo Yesu amefufuka na hata kufa tena, nasi tukifa katika Bwana tutakuja kufufuliwa tusife tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wanaomwamini Yesu wakifa ndio mwisho wa kila kitu, basi Yesu hakufufuka. Lakini kufa kwa wanaomwamini Yesu sio mwisho wa kila kitu, sababu Yesu alitangulia kama limbuko, mzaliwa wa kwanza toka katika wafu kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu kuna wazaliwa wengine watakaofuata nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kwa sababu kama tunawahubiria watu waishi kwa ajili ya Mungu katika maisha haya, na haitakuwa na faida nyingine yoyote baada ya kufa kwao, si tuache tuwaishi wanavyotaka kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahubiri watu wamwamini Yesu na waishi aina fulani ya maisha sasa, kwa sababu kuna tumaini la maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu afe hata siku moja. Alimuumba mwanadamu aishi milele na milele na milele na milele. Lakini akampa sharti. Akasema miti yote ya bustani waweza kula, lakini mti ulio katikati ya bustani usile, maana siku utakayokula utakufa. Na katika Biblia kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha roho kutoka ndani ya mwili, alafu kuna kifo cha hiyo roho iliyotoka ndani ya mwili kutenganishwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliposema utakufa, alimaanisha vifo vyote viwili. Alimaanisha kwamba utakufa hatimaye kwa roho yako ambayo ilipuliziwa ndani ya mwili wako kuachana na mwili wako, lakini mwisho baada ya kuachana na mwili wako, roho hiyo iliyoachana na mwili itatengwa na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anahubiriwa ili aweze kurejesha kusudi la awali la Mungu la kumuumba mwanadamu ili aishi milele katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu alipomuumba Adam na Hawa aliwaweka kwenye bustani ya Eden. Na Eden inamaanisha mahali pa uwepo, mahali pa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliumbwa ili aishi kwenye uwepo wa Mungu. Mwanadamu alipomkosea Mungu alifukuzwa toka katika uwepo wa Mungu. Yesu Kristo alipoenda msalabani aliondoa ukuta wa kiambaza unaotenganisha mwanadamu na Mungu, ambayo kwa namna ya uhalisia ilijionyesha kwa njia ile pazia ambayo ilikuwa inatenga patakatifu na patakatifu pa patakatifu kuchanika kutoka juu kuja chini, ili asiwe kuhani mkuu peke yake anaingia, bali wanadamu vile vile waweze kuingia. Baada ya Yesu kufa, kila mmoja wetu anaweza kaingia. Huhitaji mtu aingie kwa niaba yako. Na ndio maana mtu anayefahamu nini kimetokea katika Agano Jipya hasemi mchungaji niombee, anaomba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye mwenyewe anaweza akaingia mbele za uwepo wa Baba. Haleluya. Haleluya. Zaburi 65 na mstari ule wa 4 anasema, heri mtu yule umchaguae na kumkaribisha apate kukaa nywani mwako. Anasema, na tushibishwe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Sasa kila mmoja amwaminie Yesu amechaguliwa, amekaribishwa. Yaani ukijua tu hili hutamwambia mama Shindika naomba uniombee. Mimi mwenyewe naweza nikaomba. Yesu alipokuwa anakula chakula cha mwisho na wanafunzi wake pale kwenye chumba kile cha juu, amemaliza kula akaanza kuzungumza nao, kwa sababu ukisoma Yohana 13, Yohana 14, Yohana 15, Yohana 16, anazungumza nayo na wanafunzi wake maneno ya mwisho baada ya kula nao. Afu Yohana 17 anawaombea. Yohana 18 wanaondoka kwenda bustanini. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya mambo ambayo aliongea katika hizo sura ya 13, 14, 15, 16, aliongea nao mara 7 kuhusu kuomba kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishawafundisha njia nyingi sana za kuomba, lakini pale mwishoni kabla hajaenda kufa akawafundisha njia moja ya kuomba, kuomba kwa jina lake. Alafu katika mazungumzo yale ya kuomba kwa jina lake Akawaambia, siwaambii kwamba nitawaombea. Kwa hiyo hata Yesu alipowaachia wanafunzi jina, aliwaambia kwamba nawapa jina ili mimi nisiwe na sababu ya kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa jina la Yesu ili mchungaji wako asiwe na sababu ya kukuombea. Umepewa jina la Yesu ili kiongozi wako wa mama, wa baba, vijana asiwe na sababu ya kukuombea. Wewe mwenyewe uende mbele za Mungu, kwa sababu njia ya kuingia patakatifu imeshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uyapeleke mahitaji yako wewe mwenyewe mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utake mtu mwingine aende kuzungumza na Baba kwa niaba yako? Why should you want that? Kwa nini mtu mwingine akakuombee wakati wewe unaweza ukaomba kwa jina la Yesu? Kila mtu anayependa kuombewa hajajua kwamba Yesu alishakufa na alishafufuka. Kwa hiyo bado tuko kiagano la kale, agano la kale. Musa kaniombee, Elia kaniombee, Samueli kaniombee, lakini ndani ya Yesu tunajiombea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane kwa Mungu. Zikishajulikana, amani ya Mungu ipitayo kila ufahamu italinda na kutunza mioyo na akili zetu katika Kristo. Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro akasema huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote, maana anajishughulisha mno na mambo yetu. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Muulize jirani yako, kwa nini unataka uombewe? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huko mneno mnapigwa sadaka za ajabu ajabu. Leta sadaka ya ukombozi, kwa sababu hutaki kujiombea, unataka kuombewa kiagano la kale. Kwa hiyo lazima utozwe sadaka za agano la kale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema sisi mchungaji wetu hajui kuombea. Hakutakiwa hata kujua kuombea, alikuwa anatakiwa kujua kufundisha. Wewe ujiombee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ona malaki unaenda kuyatoa huko ili ukombolewe. Alafu badala ya kukombolewa ndio unazidi kufungwa. Funguka na janjaruka. Yesu amekufa na Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anahubiriwa kwamba amefufuka kwa sababu ya tumaini la maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vijana ambao mko kwenye semina, Mzee Luigo pale alishawahi kuwa kijana kama wewe. Alishawahi kuwa hivyo. Lakini sio na miaka inavyozidi kwenda anazidi kuzeeka. Mimi nazidi kuzeeka. Ila tukivuka wote kule, wote tutakuwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tumaini linalotufanya tuzidi kumwamini Kristo, tuzidi kumuishia Kristo, maana Kristo alifufuka baada ya kufa, nasi tutafufuka baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuendelee pale kwenye hiyo Wakorinto. Anasema mstari wa 15, naam na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Kwa hiyo Yesu alifufuliwa ili na sisi vile vile tuje tufufuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ukishajua utafufuliwa. Unajua kwa nini Yesu alikuwa haogopi mauti? Kwa sababu alijua amepewa amri ya kutoa uhai wake, alafu baadaye anautwaa. Kwa hiyo alijua atakufa, siku ya tatu atafufuka. Akasema kama vile Yona alivyokuwa kwenye tumbo la samaki siku tatu mchana na usiku, ndivyo mwana wa Adamu naye atakavyokuwa kwenye tumbo la nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufufuka. Hakuogopa mauti kwa sababu alijua atafufuka. Na wewe ukijua kwamba baada ya kufa utafufuka, hutaogopa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakwenda kuangalia moja ya faida za kufa kwa Yesu ni kutufungua na hofu ya mauti. Kwa sababu sijui kwa nini watu wanaogopaga kufa. Sababu ukifa ndani ya Kristo, unapoenda ni mahali pazuri zaidi kuliko huku ulikotoka. Sasa kama ninapoenda ni pazuri, kwa nini unaogopa? Kama Ulaya ni pazuri kutoka Tanzania, kwa nini unaogopa kupanda ndege? Wakati ndio njia pekee ya kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni bora kuliko huko. Kwa nini unaogopa wakati njia pekee ya kwenda, kama Yesu akichelewa kuja, ni kwa njia ya wewe kufa? Paulo akasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema kichaga kabisa. Alikuwa anajua hii biashara ya kifo ina faida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa anajua kwamba kufa kitu gani bwana? Akasema tena navutwa kati ya nia mbili, nibaki au niende. Anasema lakini kubaki ni matunda ya kazi, ni faida zaidi kwenu. Kwa alibaki si kwa sababu anaogopa kufa, alibaki kwa sababu alijua faida alionayo yeye kwa wale ambao alileta injili ya Kristo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ulipofika wakati wa kufa kwake, hakuitisha maombi, jamani, hebu tuombe tuvunje roho ya mauti. Alimwandikia nyaraka Timotheo, akasema wakati wa kumiminwa kwangu umefika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, ninakaribia kufariki. Akasema kwamba mbio nimekimbia, imani nimeitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimewekewa taji. Halikuwa haogopi kufa. Hakuna mtu anayemwamini Yesu, anayejua nguvu iliyopo ndani ya kifo na kufufuka kwa Yesu, anayeogopa kufa. Wewe kila siku unatembea tu unakemea mauti. Ya nini? Kama ina mpango wa kuja kunichukua, haiwezi kunichukua, inanihamisha tutoka hapa kwenda kwenye maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hamna mtu anaondoka hapa kabla ya wakati. Tunamaliza kusudi kwanza, alafu ndipo tunaondoka. Hii mambo ya kukemea roho ya mauti shindwa ni uoga tu wa mauti. Roho ya mauti ilishashindwa. Mwambie jirani yako, roho ya mauti ilishashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hatujui kwamba Yesu alipofufuka aliishinda mauti, na hakuishinda kwa ajili yake mwenyewe, alishinda kwa ajili yako na yako na yako na yako na yangu. Ukishajua hiyo, huogopi mauti, kwa sababu unajua mauti haina nguvu juu yako mpaka iruhusiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena sisi tunafahamu jamani kwamba Yesu ndiye mwenye funguo za mauti na kuzimu, si ndio eh? Yeye ndiye mwenye funguo. Kwa hiyo huo mlango haufunguliwi mpaka Yesu aufungue, ndipo wewe unapita kwenda katika maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kwa hiyo kama Kristo kafufuliwa, wafu nao wanafufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mgalimo katika dhambi zenu. Kwamba pamoja na kwamba ilitolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, kwa njia ya kufa kwa Yesu Kristo, kama hakufufuka bado tungali katika dhambi zetu. Kwa hiyo kama amefufuka, hatumo tena katika dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Yaani hakukuwa na faida yoyote ya kuishi maisha kwa ajili ya Kristo kama Yesu hakufufuka. Anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Limbuko, mstari wa 19 kwanza. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Kwenye tafsiri ya Kiingereza hasemi kwamba tu maskini kuliko watu wote, anasema tu wa kuhurumiwa kuliko watu wote. Kama tunamwamini Yesu ambaye hajafufuka, ni wa kuhurumiwa kuliko watu wote. Ina maana kila mmoja Luigo anayeamini nabii aliyekufa na hajafufuka tena ni wa kuhurumiwa sana. Ni wa kuhurumiwa sana. Yesu peke yake alikufa. Ukienda kwenye kaburi lake ukuti mifupa. Na sio kwamba mifupa imeibiwa ikafichwa. Mwanamume alinyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamume alifufuka na mtawala wa kipindi kile anajua Yesu alifufuka, ndio maana akawalipa maaskari wadanganye, semeni kwamba ameiba mwili wake, kwa sababu alijua ikijulikana kwamba huyu mwanamume amefufuka, basi dunia nzima imemgeukia. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawamgeukii Mungu au hawamgeukii Yesu kwa kuhubiriwa dhambi zao. Watu wanamgeukia yeye kwa sababu wanajua alikufa akafufuka. Mauti ilishindwa kumshika, kaburi lilimcheua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitoka kaburini. Walifunga kaburi lake na jiwe, wakaweka maaskari pale nje, lakini akaja malaika akalivingirisha jiwe, akalikalia. Mwanamume akatoka anatembea katika utukufu. Maaskari wakapigwa pawa mpaka wakazimia. Mwanamume akatoka yu hai milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu yu hai, mimi na wewe pia tunalo tumaini la kuwa hai baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema mstari wa 19, nisirudie tena kwa sababu ni maneno ya nguvu. Anasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Tumemtumaini Kristo ambaye hakufufuka, basi sisi ni wa kuhurumiwa kuliko watu wengine wote. Kila dini nyingine inaamini katika nabii ambaye amekufa na bado yuko kaburini mpaka leo, ni wa kuhurumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Wakristo wamemwamini Yesu ambaye amefufuka, na kwa sababu amefufuka tunalo tumaini la ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo alifufuka kama limbuko la waliolala, ili hao waliolala baadaye nao waje wafufuke. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Mauti, kufa kuliletwa na dhambi ya Adam, lakini kufufuka kwa wanaokufa katika Bwana kuliletwa na ushindi wa Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema 22, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Kila anayemwamini katika Kristo atahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Sasa anapozungumza kila mmoja atafufuka, haimaanishi tu wale ambao wanamwamini Yesu, hata wasiomwamini Yesu watafufuliwa siku moja. Lakini kila mmoja wetu mahali pake. Wanaomwamini wataenda mahali pake, wasiomwamini kuna mahali pao pameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi itakayepeleka watu jehanamu sio dhambi ya uongo, sio dhambi ya uzinzi, sio dhambi, ni dhambi ya kuto kumwamini Yesu. Kuto kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu dawa ya dhambi ni kumwamini Yesu. Yule malaika akamwambia Yusufu, akasema utamwita jina lake Yesu, maana atawaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Mwokozi, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Aliyepotea akimwamini anaokolewa. Anaokolewa na dhambi, anaokolewa na mauti, anaokolewa na hukumu ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuja kufanya kitu cha mchezo mchezo, alikuja kufanya kitu kikubwa sana kwa mauti yake pale msalabani, na akafanya kitu kikubwa zaidi kwa kufufuka kwake toka katika wafu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.